Ad-da'i al-muslih, mlinganizi mwenye kufanya islah, si mtu wa kukurupuka, kwa maana siku zote anazungumza mambo yuko nyuma ya kalenda. Ni tarehe 30 leo azungumza mambo ya tarehe 2, hayumo kwenye ufuatiliaji wa mambo. La, almuslihu alhaqiqi anatakiwa azijue hali na dhurufu walizonazo watu ambao anawalingania, awe ana maarifa ya kujua dini za watu hao na itikadi zao, wana dini ipi wanaifuata, wana uwezo gani kidini watu hawa, azijue itikadi zao. Hivi ni kweli wana itikadi za haki hawa, wanaifahamu aqidati ahli sunnati wal jamaa, au ni watu wamerithi i'tiqadati zingine za kando? Uweze kuwafahamu watu hao, bali ayafahamu maisha yao ya kidini, wanavyoishi Kiislamu. Ni watu ambao wanafuata utaratibu wa Uislamu katika maisha yao, wamekuzwa hivyo. Hivi kweli miji hii watu wanaishi Kiislamu toka azal, au haya ndiyo mazingira yao toka wamekuwa? Lazima ujue mazingira hayo, lakini pia ajue hali zao za kijamii. Lazima ujifunze desturi na tamaduni za watu. Kuna mambo si haramu kwenye sheria, watu wamejiwekea ni tamaduni zao, wala hazipingani na Uislamu. Kuna watu wana ustaarabu wao katika miji yao, ustaarabu mzuri tu, haupingani na Uislamu. Mambo mengi, namna ya kuwakirimu wageni, wanavyowasalimia watu wazima, wanavyozungumza na wakwe zao, nafasi za mashemeji kwao. Sasa ujifunze mazingira hayo ili uweze kuzungumza kwa lugha yao, utafahamika. Kinyume cha hivyo utaonekana huna adabu. Kumbe wewe huyajui mazingira unayoishi. Inawezekana unawaletea watu wa Tanga tamaduni na mazingira ya sisi watu wa bara. Yako mambo ni mifumo ya watu wa bara. Huu ni mfano, si mifumo ya maisha ya watu wa pwani, wala si mambo ya haramu. Soma hayo mazingira, jua lugha utakayoitumia kwenye da'wa, ndicho kinakusudiwa hapa. Kwa hivyo dai almuslim awe ni mtu ana wai, ana utambuzi katika da'wa anayoifanya.